Niko na ndugu yangu hapa. Mambo vipi kakangu?
Fresh kabisa.
Uko fresh?
Niko poa kabisa, mshukuru.
Hivi jina lako ni bosi, ni bosi nani?
Upande anaitwa bosi mchezaji, yani upande mmoja bosi, upande mwingine mchezaji, bosi mchezaji.
Eh bwana, niko na bosi mchezaji kama unavyomuona, upande mmoja ni bosi, upande mwingine mchezaji. Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Uko fresh?
Kabisa kabisa, full time.
Leo unajiandaa kuona mechi aina gani, kuona burudani aina gani?
Nategemea kuona burudani yenye kuwa na mvuto sana kwa sababu Azam FC tuna kikosi kilichokuwa bora, tuna kocha ambaye yuko bora zaidi, kocha wa makombe. Kwa hiyo leo hii ni nategemea kuona mechi ambayo itakuwa ina mvuto zaidi kwenye mechi ya kati ya mechi zote za ligi kuu.
Ukikaa hapa uwanjani ukiona jinsi wa mashabiki walivyojaa Azam FC, hii inakupa kitu gani?
Inanipa hamasa na inanionyesha kwamba Azam FC inazidi kukua kila kunavyokucha, vizazi vinazidi kuelewa kwamba timu bora ni ipi, kwa nini Azam FC ipo strong, kwa nini Azam FC iko katika misingi ya kimpira. Watu wanaelewa Azam FC inapata mashabiki wengi kila uchwao.
Tunaye kocha mkubwa kabisa, kocha Ibenge, na ndio kocha mkubwa wa Azam FC. Leo yuko na kikosi full hapa kwa sababu ya mechi ya leo. Ukimwaza Ibenge, ukiwaza na Azam FC, unategemea nini kwa upande wa Ibenge, kwa upande wa timu?
Ninavyomwaza kocha Florent Ibenge, ninavyowaza klabu ya Azam FC, naona ni mabadiliko makubwa sana, ni improvement kubwa sana inakwenda kutokea kati ya Azam FC na Ibenge, kwa sababu Ibenge ni kocha wa makombe. Kwa hiyo msimu huu ni msimu ambao Azam FC lazima tuchukue makombe, lazima tuchukue kombe lolote, na msimu ujao hivyo itakuwa ni msimu wa makombe, kwa sababu Ibenge anajua namna ya kucheza mechi kubwa, anajua namna ya kuchukua ubingwa.
Ukipata nafasi ya kupiga story na Ibenge, ukapewa nafasi ya kumuuliza swali moja au kumwambia kitu chochote kuhusiana na timu yetu ya Azam Football Club, ni kitu gani ambacho ungeweza kumwambia Ibenge kama unapata nafasi ya kuongea naye?
Kwanza namshukuru kwa sababu yeye kubali kuja Azam FC, timu ambayo tumestruggle kwa muda mrefu bila kuchukua makombe, ni ishara tosha ya kwamba alifungua moyo wake na akaja kuikomboa Azam FC. So mimi ndamshukuru kwa ujio wake Azam FC na nitazidi kumpa moyo aendelee kupambana kuifundisha timu yetu, kuset kikosi chetu kiwe bora zaidi, tuendelee kuwa bora kama hivi sasa.
Naona creativity kubwa sana, ubunifu mkubwa sana kwenye mavazi yako, huku umevaa jezi, huku umevaa suti. Hii idea ilitoka wapi na inagharimu shilingi ngapi kuitengeneza, na toka umeanza kuvaa hivi, ukikutana na watu maoni ya namna gani ambayo unayapata?
Okay. Kwanza huu ubunifu ni moja kati ya kazi zangu. Mimi ni fundi. Actually nimeanza kubuni mavazi nikiwa bado still young, na nakumbuka niliacha shule kwa sababu ya ubunifu. Nimejikita kwenye mambo ya fashion. Kwa hiyo idea ya kuja kwamba kutengeneza upande mmoja suti ambayo itakuwa inaonyesha bosi mchezaji ni kutokana na kikosi cha Azam FC. Kumbuka sisi ni matajiri. Azam FC ni matajiri, na pia inaita tafsiri kwamba bosi mchezaji inaanza katika hali ya michezo, kwa maana michezo ni burudani, lakini baadaye inabadilisha maisha ya watu. Ukiangalia wachezaji wa mpira ndio wachezaji ambao wanalipwa, yani ndio wafanyakazi wanaolipwa hela nyingi sana compare na ajira nyingi sana. Bosi mchezaji. Na pia maoni ya watu of course wanaipokea vizuri pindi utakapomuelezea maana, na pia wana feel wao, wanashangaa, wanafurahisha na appearance, wanaomba picha, wana appreciate hivyo. Nafurahi sana.
Bana, shukrani sana bosi mchezaji.
Asante sana.
Bana, huyo ni bosi mchezaji shabiki kabisa nguli wa Azam Football Club. Kila Azam inapokuwepo lazima awepo, kama unavyomuona hapa. Anaitwa bosi mchezaji, upande bosi, upande mchezaji. Beme Bola kutoka Azam FC TV. Bado niko uwanjani kwa Mkapa, bado niko kukupa update nini ambacho kinaendelea. So kana Azam FC TV kupata kile ambacho kinajiri leo kwa Mkapa.
Azam,